Karibu sana mpenzi mtazamaji, na katika pitapita zetu tukiwa bado ndani ya Little Theatre, tumeweza kukutana na mmoja kati ya waigizaji maarufu kwa sasa ambaye anafanya Pete series. Anaitwa Leon Wangaya, lakini wengi mnamtambua kama Mbura. Tukaona na tukaona tumvizie kidogo, tushue tu muda wake kidogo, tuongelee mawili matatu kuhusiana na hichi ambacho kinaendelea siku ya leo hapa, ambao ni kumwenzi Bwana Gilly Owino ambaye aliweza kufariki tarehe 30 ya mwezi Aprili, na atazikwa ama aliweza kuzikwa, atazikwa tarehe 30, tarehe 15 ya mwezi huu wa tano ambao ni Jumamosi. Kwa wale wapenzi au wafuatiliaji wa mambo ya uigizaji, na tuko naye siku ya leo. Karibu sana bro. Labda kwanza tuelezee kwanza taarifa ya kifo cha mzee, wewe ulipata ukiwa wapi na ulipokea vipi?
Tulikuwa funzi na haikuwa habari nzuri, ilikuwa habari ya kuhuzunisha kutokana na kwamba ni mtu tulikuwa na uzoefu naye.
Sasa labda tunatumai kwamba Gilly ulifanya naye labda Pete series takriban kama miaka 3 hivi. Na labda kwa yule ambaye wewe umekuwa karibu naye na kuna yule ambaye labda hakupata fursa ya kuwa karibu na marehemu, labda kwako Gilly Owino alikuwa mtu aina gani?
Gilly alikuwa mtu mcheshi, mtu mchangamfu, mtu mwazi, mtu mkarimu na pia alikuwa mtu ambaye anapenda furaha. Tuseme starehe ama tuseme ni furaha pakubwa, kwa sababu alikuwa na enjoy life most of the time. So alikuwa mtu fun loving na alikuwa ni mshauri mzuri kwa wengi wetu. Ya, alikuwa mshauri mzuri, alikuwa ni mtu hapendi pia maneno. So kwa kifupi tu ni mtu alikuwa na roho nzuri.
Umesema kwamba alikuwa mshauri, labda ni ushauri gani wake ambao utaukumbuka sana, ambao alishai labda kwa nyota akwambia Leon fanya hiki usifanye hiki katika sanaa, labda ni ushauri upi ambao utaukumbuka kutoka kwake?
Aliniambia tu be yourself.
Okay.
Yeah, basi.
Sasa kwako in general sasa kama Gilbert Owino utamkumbuka kwa kipi?
Tamkumbuka kwa mengi. Manake hatukuanza naye tu kipindi, tulikuwa naye theater pia, tumeiga naye hapa Little Theater, sijaiga naye jukwaa moja, lakini ni mtu hapa Little Theater ni mmoja kati ya wale wasanii wakongwe ambaye niliwapata hapa hivi. Kwa hivyo ni mtu ambaye kwa kipindi kikubwa ama kwa kipindi fulani ni mtu nimemjua toka namjua kama mtu tunakutana tu hapa Little Theater mpaka nikamjua kama mtu ambaye tunafanya naye kazi. Kwa hivyo ndio nitamwenzi kwa ushauri wake na ujuzi wake wa kikazi pia.
Gilly Owino aliweza kufanya kazi nyingi, labda ni kazi yake gani ambayo iliweza kuvutia sana kwako?
Zote.
Okay. Zote.